ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Katika ukumbusho wetu wa leo tuko bado katika zile nyakati ambazo dua zetu zinakubaliwa na Allah. Dua zetu hazina pazia na Allah, zinakuwa ni zenye kutakabaliwa na Allah. Na wakati mwingine ambao dua wanatakabaliwa ni inda nidaa lisalawati almaktuba wa inda ittihamu sufuf fil ma'araka. Nyakati mbili ambazo zimepigwa kwa mpigo mmoja katika hadithi ya Abu Daud, nayo ni wakati inda nidaa lisalawati almaktuba, wakati wa adhana wa swala za faradhi. Yani wakati wa adhana ni kwamba baada ya adhana kuadhiniwa, basi ni wakati ule ambao dua zinakuwa ni zenye kukubaliwa, kama vile yani baada tu mubasharatan, baada ile kumtakia wasila na zile fadhila mabora na kukurubishwa kwa Allah, kwa bwana wetu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Basi jambo lingine ni kufanya nini? Ni kuweza kuomba dua, ni kuweza kuomba dua. Sasa wakati huu ni ule wakati ambapo na wakati kunapokuwa na msongamano katika vita, yani mapambano yamekuwa makali. Na hii ni hadithi ya Sa'al bin Sa'd radhiyallahu anhu ambaye amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tintani la turaddani au qallama turaddani ad-du'a inda an-nida'i wa inda al-ba'si hina yulhimu ba'dhuhum ba'dha. Abu Daud hadithi 2540. Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radhiyallahu anhu anasema ya kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema thintani, nyakati mbili, la turaddani, dua ambazo zitaletwa wakati mbili hazirudishwi, au qallama turaddani, au zinarudishwa kwa uchache, yani ni nadra, inaweza kutokea Allah akairudisha kwa sababu moja au sababu nyingine, lakini kwa uchache mno, yani hazirudishwi au nadra kurudishwa. Addu'a inda nida, ni dua wakati wa adhana, wakati wa tangazo lile kwamba sala imekaribia. Kisha wa indal ba'si, na katika vita, hina yulhimu ba'dhum ba'dha, pindi mapambano yanapokuwa makali, watu wamesongana baadhi yao kwa wengine. Sasa nyakati hizi mbili Allah anakuwa ni mwenye kukubali dua zetu. Kwa hivyo tukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa nyakati hizi mbili biidhnillahi ta'ala. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.